Kwingineko, mtazamaji, miaka 9 baada ya shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa lililowaua wanafunzi 148, manusura wa mkasa huo kutoka eneo la Magharibi wamekongamana katika shule ya sekondari ya Bungoma kupanda miti kama ishara ya ukumbusho, huku wakitoa wito kwa serikali kuwasaidia. Max Simiyu na Evelyn Wanakacha wamedai makovu ya shambulizi yanawaathiri kutokana na ama wakisema kwamba licha ya kumaliza masomo yao bado hawajapata ajira thabiti ya kuwakimu. Ni kauli iliyoungwa mkono na Duncan Ombunga aliyenusurika kwa majeraha ya risasi, akisema anapitia changamoto nyingi maishani, akisema ingekuwa vyema serikali watambue kwa kuwasaidia kupata ajira. Vijana maana kuwakumbuka wenzao walioangamia ama waliopoteza maisha yao kwenye shambulizi hilo kila mwaka.
Kusoma, wengine hatukupata scholarship, na mpaka saa hizi wengine pia walipata kazi, wengine wako tu wanahangaika. Hii kitu imewaweka nyumbani na wengine wao wanalia mpaka saa hizi.
Garissa University, it really affected us psychologically. Some of the events that happens in real life situation, they still bring us that tense, hiyo tense, tuko na hiyo tense sometimes tukiona vitu mingi mingi zikifanyika concerning their attacks, we remember what happened.
Shambulizi ya Garissa iliwacha watu wengi na maumivu. Kama mimi niliachwa na maumivu kwa mikono, kwa mabega, kwa mguu ambayo nilipata majeraha ya risasi, na pia kuumia kisaikolojia kwa kuwapoteza marafiki wangu wengi ambao nilitembelea mazishi yao.
Wito umetolewa kwa viongozi na wadau katika sekta ya elimu kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza na